Caroline Kangogo, afisa wa polisi anayeshukiwa kuwaua wanaume wawili katika siku mbili, ameripotiwa kuwa yuko mjini Kisii. Kwa mujibu wa ripoti kutoka kwa wandani wa runinga ya Citizen, inashukiwa kuwa Caroline anamnyemelea atakayekuwa mhasiriwa wake wa tatu katika maeneo hayo. Na kama anavyoarifu Raquel Muigai, afisa wa upelelezi wa jinai wamemtaja Caroline kama mtu hatari kutokana na mienendo yake tangu alipomuua afisa mwenzake siku ya Jumatatu huko Nakuru.
Ni video ya CCTV iliyomnasa Caroline Kangogo siku ya Jumatatu kwa mara ya mwisho, saa ikiwa ni saa 6 na dakika 14 ambapo alikuwa akiondoka katika hoteli hii ya Deadmax. Mwili wa mhasiriwa wake wa pili Peter Ndwiga ulipatikana huko saa 7 mchana ya siku hiyo ukiwa na jeraha la risasi kichwani baada ya kufyatuliwa risasi kupitia sikio la kulia na kutokea kwenye sikio la kushoto. Hapo awali walikuwa wamekula chakula cha mchana katika hoteli hii Jogoo Kimakia Country Lodge mjini Thika. Ripoti za afisa wa polisi zikibaini kuwa bunduki iliyotumika katika mauaji ya Peter Ndwiga aliyekuwa afisa mjini Embu na mara moja kuwa na uhusiano na Caroline ilikuwa sawa na ile iliyotumika kumuua mhasiriwa wa kwanza afisa John Ongweno mjini Nakuru siku ya Jumatatu asubuhi. Afisa Caroline ambaye ni mzazi wa watoto wawili, hata hivyo, anasemekana kufuatwa hadi mjini Kisii. Ripoti kutoka kwa wandani wetu zikitueleza kuwa mwendo wa saa 8 usiku hii leo iliripotiwa kwenye simu za DCI kuwa Caroline alionekana katika eneo la Kahawa Wendani kabla ya kuabiri bodaboda na kuonekana akielekea mjini Nairobi. Baadaye simu yake ilionyesha kuwa alikuwa mjini Kericho kabla ya kunaswa tena mjini Kisii. Afisa ya DCI tayari imetoa onyo kwa umma kuhusiana na Caroline, watoto wake wawili wakiwa wamezuiliwa katika eneo fiche kutokana na kutotabirika kwa mienendo yake. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.